Wapendwa katika Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Hii ni TAG Bethel Victory Church kwa kushirikiana na Tabasamu Media. Tumekuja kufanya interview kwa sababu kuna mambo mengi tumeyasikia mnamo mwezi huu wa sita, sijui ni tarehe 20, 10 au ngapi, kuna ishu kubwa sana inaenda kutokea. So lengo letu ni kukusogezea habari kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea mnamo hiyo tarehe, na je, kama unakaribishwa, je, kuna kadi wherever, karibu sana. Jina langu naitwa Jacob Andrea Nyamahala almaarufu kama MCJ. Twende tukapiga sura na mchungaji kuweza kujua ni kwa kiasi gani ama kuna kitu gani labda kikubwa ambacho kipo kwenye hiyo tarehe ama kwenye hizo tarehe ambazo zimepangwa ama zinazosemekana. Karibu, njoo. Kwambia hapo awali kwamba tutakuwa tuna mazungumzo na mchungaji na tayari tumeshakutana naye kwa sababu kuna stori kubwa zinaendelea baba, kwamba huu mwezi wa sita kuna tamasha kubwa sana ambalo halijawahi kutokea. Mmekuwa mkifanya matamasha mengi sana. Unahisi yanaleta matokeo chanya yanavyofanyika au inakuwaje?
Naam, asante MCJ. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwanza, kanisa la Betheli tumekuwa na ibada nzuri za kusifu na kuabudu zikiongozwa na timu ya kimataifa ya hapa Betheli inaitwa Betheli Tools of Praise, yani Betheli vifaa vya sifa au kwa kifupi wanaitwa BTP. Hii timu imekuwa baraka kubwa sana hapa Tanzania na hata nje ya nchi, na imekuwa ikimtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Sasa MC, nirudi kwenye swali lako la msingi, umeuliza kwamba imekuwa na matokeo chanya haya matamasha tunayoyafanya. Kwa kweli.